Hapo nilipoanza kuona kwanza watu wa kwanza kuniungisha katika biashara yangu ni wale walionizunguka, wanachuo wenzangu, mtaani pale watu walikuwa wanaona napaka mafuta wananiagiza. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweza kuagiza mizigo mkubwa, ndio pale ambapo naweza mimi kupata mtaji mkubwa kwa kuagiza zaidi na zaidi. Mafanikio ni mengi, sitaweza kuyaongelea yote hapa, lakini kutoka kwenye kuagiza katoni 5 mpaka kufika kuagiza mzigo wa duka zima, haya ni mafanikio tosha kwangu.
Exclusive za Imelda Mtema.
Yeah. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kila mtu bwana ana namna yake ya kutafuta, kila mtu ana bahati yake ni wapi ambapo atapata na maisha yanaendelea. Leo ninaye mwanadada mdogo sana lakini ameweza kufanya vitu vikubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, na tutaenda kuzungumza naye atuambie ni kitu gani ambacho kimemfanya akaweza kuaminiwa na nchi nyingine na kuweza kupewa biashara kubwa sana kuweza kuiendesha hapa nchini Tanzania. Ninachokuongelea ni msichana mdogo tu wa umri wa miaka 31, lakini ameweza kutambulika kwenye nchi nyingine. Niko naye hapa na tutaenda kuzungumza naye, atatuelezea mbinu gani amefanya ili wewe msichana, mwanamama ambaye kuna wakati umekata tamaa, basi ukisikiliza historia ya binti huyu utaweza kupata fursa na utaweza kuinuka ulipo. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende tukazungumze naye na tuweze kujua hasa alipofika na anapoendelea kwenda aliwezaje. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Victoria Daniel.
Victoria, kwanza hongera sana. Nimefika hapa sehemu ambayo ndio kimetuleta kuzungumzia kila kitu. Nimeona ni kizuri na nimeona vitu vya tofauti sana. Nataka kwanza kufahamu, maana ni kwamba wewe umeaminiwa na nchi ya Afrika Kusini kuwa kama wakala wao mkubwa hapa Tanzania wa kuuza hivi vitu vipodozi vya Poshea. Sasa nachotaka kufahamu kwanza, ulianzaje? Ukizingatia ni msichana mdogo wa miaka 31 tu.
Tulianza kuagiza mizigo midogo midogo. Unaweza kuagiza katoni hata 10, katoni 5 ya bidhaa hii na bidhaa hii. Nilianza hivyo.
Aha. Na unavyosema ulianza kuagiza, kwa maana kwamba kabla ya kuanza kuagiza, na maana hizi bidhaa lazima ulikuwa unazitumia wewe, na ukawezaje kupata ushawishi wa kuweza kuagiza, nini kilitokea?
Hii bidhaa mimi mwenyewe ni mtumizi wa hii bidhaa wa muda mrefu. Kwa hiyo kila nilikuwa nikipaka haya mafuta watu wananiuliza ngozi yako mbona bado unaonekana mdogo. Nikiwa na umri chini hapa pia watu wanaona kwamba mimi ni mdogo kama mwanafunzi. Kwa hiyo nikawa naambia mimi natumia Poshea, ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa naagiza za kwangu na za kutumia na za watu wengine. Hivyo hivyo kidogo nikaanza mpaka nikawa naweza kuagiza mzigo wa kutosha.
Aha. Kwa hiyo baada ya kuagiza mzigo wa kutosha kutoka, maana ulikuwa unaagiza ukiwa chuo, unaagiza kwenye mambo ya mtandao.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo nilipoanza kuona kwanza watu wa kwanza kuniungisha katika biashara yangu ni wale walionizunguka, wanachuo wenzangu, mtaani pale watu walikuwa wanaona napaka mafuta wananiagiza. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweza kuagiza mizigo mkubwa, ndio pale ambapo naweza mimi kupata mtaji mkubwa kwa kuagiza zaidi na zaidi.
Imekuchukua muda gani yani mpaka wale wakakuamini na kukuamini wewe kuwa sasa wewe ndio yani muuzaji mkubwa hapa nchini Tanzania? Ukiangalia ni msichana mdogo kama nilivyokuambia, maana kuna wafanyabiashara wengi sana wanafanya biashara kama hizi za vipodozi. Ilikuwaje wewe?
Imenichukua muda wa takriban miaka 4 tangu nimeanza kuagiza hii bidhaa mpaka hapa nilipofikia sasa, huu ni mwaka wa 4.
Na nikitaka tu kufahamu, yani nini walichokifanya wewe wakakuamini kwamba wewe unaweza kusimamia bidhaa zao? Na
Mimi napenda kuwaambia watu ni waaminifu na kuwashauri watu wawe waaminifu sana katika bidhaa, katika kufanya biashara na mtu yeyote. Uaminifu ndio umenifanya mimi nifikie hapa, kutokana na unapochukua mzigo, hata kama unapewa mzigo unalipa kwa wakati, unakuja unachukua mzigo tena.
Aha. Nataka kufahamu hii nafasi labda ilikuwa inagombaniwa na wafanyabiashara wengi na wewe ndo wakakuona unafaa.
Biashara ilikuwa ina watu wengi, karibia watu 20 walikuwa kwenye listi ya kuomba kuweza kupata hii nafasi, lakini mimi nimeweza kuipata kutokana na uaminifu na uthubutu.
Aha. Unasema kwamba hii bidhaa unaweza kuzitumia wewe na wakaona watu wengine wakapenda. Nataka kwanza yani ili mtazamaji ajue ina maajabu gani, yani unajua mpaka mtu maajabu kafikia mpaka hapo ulipofika sio mchezo.
Poshea wanatumia bidhaa original, wanatumia vitu vya asili kama marula, pomegranate pia wanatumia, ambapo sisi tunaita kama kokomanga.
Bidhaa hizi zinatumia vitu vya asili. Hauna haja ya kuharibu ngozi kwa kutumia madawa ndo kutengeneza ngozi, lakini kwa wao kutengeneza bidhaa kutumia vitu vya asili ndio kunafanya ngozi yako inaweza kuwa na muonekano wa asili.
Na labda ningependa kufahamu pia kitu kingine katika biashara hii. Wewe kama wale wanakupa wewe, wanakuamini, unafanya hivyo, inamaanisha kwamba Watanzania wote ambao wanataka kuuza hizi bidhaa ni lazima wapitie kwako.
Yes, exactly. Lazima wapitie kwetu, maana sisi ndo tunakuwa, sisi ndo distributors Tanzania nzima. Bidhaa tunaipokea sisi ndo tuna distribute kwa watu wengine.
Wasichana wengi kwanza wakiwa warembo, wengi wanajibweteka wakiamini kwamba urembo wao ndo kila kitu, hawawezi kujishi. Wewe uliwezaje kukabili kwamba ni msichana mrembo lakini ukaweza kumudu mpaka ukafika hapa ulipofika?
Ni kupambana na kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Ukiweza kufanya mambo mawili bila kukata tamaa na kufa moyo, mambo yote yanawezekana.
Aha. Au kuna mtu anakusaidia?
Hapana.
Kwani umeolewa?
Hapana.
Kwa hiyo bado ni msichana unapambana peke yako.
Ndiyo, napambana.
Aha. Sasa wengi wanaamini kwamba msichana kama wewe mdogo ukiwa unasimamia biashara kubwa kama hii kuna changamoto zinaweza kutokea, hasa wakiamini wewe ni msichana, unazikabili vipi? Au kama changamoto ambazo zilishawahi kutokea ulizikabili vipi?
Changamoto zipo na kila changamoto ina namna ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo mimi nadhani mtu ni kutia bidii, kufocus na jambo lako ambalo unalitaka kulifanya. Changamoto zinakuja na zina njia ya kutokea tu.
Aha. Haya, sasa hapa ndio hapa umepafungua hapa, au kuna sehemu nyingine ambayo umefungua ambapo pia kama wafanyabiashara wakitaka kupata hizi bidhaa za Portia watapata, au ni hapa hapa?
Ni hapa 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 Sinza Mugabe Complex, ndo hapa tulipofungua duka letu na ndo hapa distribution zote zinaenda kutokea hapa.
Aha. Sasa mafanikio yapi umeyapata tangu uanze kufanya kitu, na umeniambia umeanza kuagiza hivi vitu miaka 4 sasa, na sasa hivi umeweza kufanikiwa kufungua, mafanikio yakoje? Umepata mafanikio gani?
Mafanikio ni mengi, sitaweza kuyaongelea yote hapa, lakini kutoka kwenye kuagiza katoni 5 mpaka kufika kuagiza mzigo wa duka zima, haya ni mafanikio tosha kwangu.
Okay. Haya basi, mimi ningetamani pia uwaambie watu hasa akaunti ambayo unatumia hasa kwenye upande wa social media, ili basi wengine wanaweza kukutafuta kwa ushauri, wengine labda watapenda kutumia bidhaa zako ambazo unazoziuza na vitu mbalimbali. Na kama hivyo ukiona msichana mdogo angetamani kufahamu, kujua umepita njia gani ambayo haina kona kona wala milima na ukaweza kufika mpaka hapa.
Kwa wasichana wadogo kama mimi nachoweza kuwashauri kwamba waweze kufocus kwenye kitu ambacho wanakihitaji, kusikiza ushauri ya watu ambao wako mbele yao. Kuna watu wengi ambao wako mbele yetu wanaweza kukushauri fanya hivi na hivi. Na kubwa katika yote ni kumtegemea Mungu, ndo anayekupitisha katika yote haya.
Aha.
Ndiyo.
Kupitia social media ambazo watu wataweza kuwapata na nini?
Tunatumia Instagram account yetu ni Portia M Tanzania. Itaonyeshwa hapo, na pia tunapatikana Sinza Mugabe, baada tu ya mataa hapa kuna ghorofa liko hapo inaitwa Mugabe Complex. Ndio hapo watu wanaweza kutupata.
Aha. Haya, sasa mwisho kabisa kuna kiswali la kiuzushi. Unajua sasa hivi kuna wanaume wakiwa na wadada kama hivyo wameshajipata kidogo, maisha yanaendelea, hapo hapo nao wanakuja. Wewe vipi hapa? Yaani umejiandaa vipi?
Ni kujiandaa. Hamna jinsi ya kujiandaa, maana usijue watu wanakuja kwa style gani, lakini ukishajua kwamba mimi niko hapa kwa sababu gani, mambo yote yanaenda sawa.
Aha.
Yeah.
Haya basi, mimi naomba nikushukuru sana Vicky, lakini pia kabla tujafunga nataka umwambie neno moja mwanadada yuko pale nyumbani, mwingine amekata tamaa, mwingine hajui afanye nini. Yaani ile tumpe neno angalau basi kama amelala basi aamke sasa hivi.
Mwanadada waliokuwa nyumbani, nachoweza kukushauri cha kwanza, jitafakari wewe unataka nini kwenye maisha yako. Hata kama utashindwa kujibu hilo swali kwamba unataka nini, tafuta msaada kwa watu wanaokuzunguka, uliza kwamba mimi nifanyaje. Lazima, yani speak it out. Watu watakuambia kitu gani unachoweza kufanya. Ukikaa na shida zako ndani, unasononeka mwenyewe, usemi shida zako, watu hawezi kujua jinsi ya kukusaidia. Na kitu kingine ni kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo lako.
Aha.
Yeah.
Mafanikio kidogo uliyoyapata?
Mafanikio nimekuambia kama vile kutoka kwenye kuagiza mikato mitano mpaka kufika kufungua duka kama hili, haya ni mafanikio makubwa kwangu. Yeah.
Sio yale mafanikio kwamba namiliki gari ngapi nini nini ha?
Hayo sitapenda kuyaongelea kwa sasa.
Haya, asante.
Haya.
Na pia hapa mnauza bidhaa za aina gani? Yaani za nini kwenye mwili, kwenye nywele au?
Poshea kama Poshea wana two main ingredients. Pomegranate ambayo si kwetu tunaita kokomanga na marula. Marula na pomegranate yote ina bidhaa za kike, za kiume na kwa watoto pia hatujawasahau, bidhaa zao zipo. Mpaka pampa, mpaka wipes zipo.
Aha, okay.
Yeah.
Haya, sina hivyo tu. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Vicky. Nia na mazumuni ya kumtafuta Vicky na kufanya naye mahojiano ni kwamba kuwapa tu moyo wanawake, wasichana wadogo ambao wengine wako chuoni. Kumbe unaweza kufanya chochote ukiwa chuoni na mwisho wa siku ukajikuta umetoboa na unaendelea na maisha yako kama alivyofanya Vicky. Ni msichana mdogo, lakini ukweli ni kwamba ameweza kufanya kitu kikubwa na kuaminiwa kabisa nchi nyingine na kumpa bidhaa tele, na yeye ndo ni mtu ambaye ni msambazaji mkubwa sana hapa Tanzania. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko Bizo. Haya. Haya. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Bizo. Endelea kutazama Global TV.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.